Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani, wananchi wametakiwa kuacha kutumia vyakula visivyochunguzwa ili kuepuka madhara yanayosababisha maradhi mbalimbali na kupelekea hali mbaya kwa afya zao. Akizungumza huko katika skuli ya Matemwe wilaya Kaskazini A, mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula Hamis Omar amesema idara hiyo inafanya kazi ya kuhakikisha ubora wa chakula na dawa ili kuokoa afya za binadamu wakati wa matumizi.
Wakala wa Chakula na Dawa ilijipangia mambo mbalimbali ya kuielimisha jamii, ikiwemo elimu kwa redio na television, kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa mkubwa wa shughuli ambazo zinatakiwa zifanywe, lakini na wao wana jukumu gani la kuhakikisha kabisa kwamba usalama wa chakula hicho unaimarika. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia vyombo vya habari, lakini vile vile tumekwenda katika mikahawa ambayo inazalisha chakula, ni sehemu muhimu sana, au wengine tunaita kwa jina la kitaalamu restaurant. Tumetoa mafunzo katika maeneo hayo. Lakini vile vile nchi yetu kama ilivyo ni kwamba sasa hivi tuna wimbi kubwa la wajasiriamali ambao wanajiwekeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo vile vile Wakala wa Chakula kwa kuona umuhimu wake imetoa elimu kwa wajasiriamali ili kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wanazizalisha vile vile wajasiriamali zinakuwa salama na bora kwa matumizi ya binadamu. Swala hili la usalama wa chakula ni muhimu kwa jamii na inapelekea kwamba kwa sisi kama jamii ni kwamba kila mmoja ana kitu ambacho anatakiwa akifanye kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa salama. Nikianza na serikali ambayo sisi imetuweka kwa mfano Wakala wa Chakula na Dawa kusimamia, inabidi sera zilizopo, miongozo, sheria na kanuni kuzitekeleza kuhakikisha kabisa jamii ambayo ipo inapata chakula salama. Lakini jengine linafuata sasa, wazalishaji wale ambao wanazalisha kile bidhaa ambayo inaanzia wakulima na wale ambao wanakizalisha chakula wanakifungasha, kwa mfano wajasiriamali, wenye viwanda, wote hawa na wao wanatakiwa wazifuate zile sera kuhakikisha kabisa kwamba chakula ambacho kinazalishwa kinakuwa salama. Na mwisho kabisa ni jukumu la walaji ambalo hapa tunaingia wote, akiwemo mdogo akiwemo mkubwa, kuhakikisha kabisa kwamba chakula unachokinunua kinakuwa ni salama kwa familia yako. Utahakikisha vipi? Ni kwamba inabidi kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uviangalie, kuanzia chakula kimezalishwa na nani. Kuna maelezo mengi yanakuwa yanaelezwa, lakini chakula kina expire lini? Sio tu unajinunulia alafu ukisha kuweka kwenye sufuria ndio unaanza kuona kwamba mbona hichi chakula sio nilichokizoea, lakini siku zote napika kinakuwa kizuri. Ulisoma yale maelezo ambayo yanatakiwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo haya yote tukiyachukua kwa pamoja yanaweza yakasaidia kuibadilisha jamii. Lakini vile vile kubwa zaidi kwa jamii ambayo tulionayo, tukiona kuna watu ambao wana vitendo ambavyo vile ambavyo havikubaliki kwa ajili tu ya kujineemesha, kujitajirisha, lakini isivyo halali, hawa wanatakiwa tuwaripoti. Na sehemu moja ya kuwaripoti ni Wakala wa Chakula na Dawa ili kuweza kuwachukulia hatua, kwa sababu wao wanaweza wakaathiri afya zetu.
Hata hivyo, amesema wametoa elimu kwa wajasiriamali mbalimbali kwa kuhakikisha wanatengeneza bidhaa zenye ubora na viwango vya hali ya juu.
Wakala wa Chakula na Dawa ilijipangia mambo mbalimbali ya kuielimisha jamii, ikiwemo elimu kwa redio na television, kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa mkubwa wa shughuli ambazo zinatakiwa zifanywe, lakini na wao wana jukumu gani la kuhakikisha kabisa kwamba usalama wa chakula hicho unaimarika. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia vyombo vya habari, lakini vile vile tumekwenda katika mikahawa ambayo inazalisha chakula, ni sehemu muhimu sana, au wengine tunaita kwa jina la kitaalamu restaurant. Tumetoa mafunzo katika maeneo hayo. Lakini vile vile nchi yetu kama ilivyo ni kwamba sasa hivi tuna wimbi kubwa la wajasiriamali ambao wanajiwekeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo vile vile Wakala wa Chakula kwa kuona umuhimu wake imetoa elimu kwa wajasiriamali ili kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wanazizalisha vile vile wajasiriamali zinakuwa salama na bora kwa matumizi ya binadamu.
Naye mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifa Juma Hamis amewataka wananchi kuhakikisha wanaponunua bidhaa kuichunguza muda uliotengenezwa na unaomaliza ili kuhakikisha wanatumia chakula kilicho salama kwa afya zao.
Kuwa uwepo wa changamoto katika jamii ikiwemo kukosa uelewa juu ya maradhi yatokanayo na chakula na njia za kujilinda. Hivyo hali hii hupelekea wananchi wengi kukumbwa na matatizo ya kiafya kwa kuchukua maamuzi mabaya ya kula chakula kama vile nyama na baadhi ya viumbe vya baharini bila kufanyiwa uchunguzi kama ilivyojitokeza hivi karibuni katika kijiji chetu kwa ulaji wa kasa bila kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara na kujulikana kama kuna sumu ndani ya vyakula hivyo. Karibuni Matemwe, wazee wetu na ndugu zetu, si wapo waliokula kasa wengi, ndivyo eh? Kwa hiyo kasa yule alileta madhara. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajafanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo tusile kasa kwanza, eh? Kina mama mmenisikia? Msimle kasa mpaka akafanyiwa uchunguzi, na ikiwezekana tusile kabisa.
Akitoa elimu kwa wananchi wa Matemwe, mkufunzi katika taasisi ya chakula na dawa Warda Mwenye Pembe amesema ni vyema kuhakikisha usalama wa chakula ili kuweza kujikinga na maradhi yanayoweza kuepukika.
Chakula kinapochafuliwa na vimelea vya bakteria, binadamu akila chakula hicho, mara nyingi mwili unakuwa unapata hisia fulani na joto la mwili linaongezeka, na binadamu yule anaweza akaumwa kuanzia saa 1 mpaka masaa 8 mfululizo, yupo katika kuatilika tu kutokana na ile athari ambayo ameipata. Mfano, kuna mdudu anaitwa E. coli. Mdudu huyu akiingia kwenye chakula, anaingia kwenye utumbo mpana, anakaa kuanzia masaa 12 mpaka 60. Kwa hiyo mtu akishakufikia ile dakika zile, masaa yale, lazima ataharisha ili kusafisha mle mwilini. Sawa, utasema si ndo nasafisha, lakini unaumwa.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na wakurufuzi wetu waliokuja kutupa nini taaluma, kwa sababu kwa za usafi peke yake afya. Uongo? Umwahi kulima tungule nyie, halafu yake mnafanya nini? Si mnazipalilia? Sasa mnapalilia mpate nini? Zipate afya, zikuwe haraka. Kwa hiyo usafi, kiumbe, miti na kila kitu inahitaji nini? Usafi. Ili
Kauli mbiu ya siku ya usalama wa chakula duniani, chakula salama, afya bora. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.